Kuboresha elimu. Cha kwanza, elimu itakuwa ikigharamiwa na serikali kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Mtu asiniambie hatuwezi. Tunaweza sana. Tunapoteza mabilioni ya pesa kufanya mambo ambayo hayana maana. Tupeleke kuelekeza watoto wetu. Peoples. Peoples. Eneo la pili la kilimo, ili kuweza kutengeneza ajira za kutosha. Kilimo hiki tutakipenda kwa vyombo vya kisasa na kwa kufanya umwagiliaji. Lakini serikali italinda watu. Mkulima akikopwa mahindi yake arudishiwe na riba. Hakuna kopakopa, ukiwakopa rudisha na riba. La tatu, tumeweka umuhimu sana kwenye afya. Afya iwe bora kwa akina mama na watoto wadogo, lakini tuhakikishe vijijini kuna jengo hospitali za kutosha za kisasa. Tunapoteza pesa nyingi sana kupeleka watu wetu nje ya nchi. Hapana, tulete hizo pesa zifanye kazi hapa nyumbani. Wanaokwenda nje ya nchi sio watu wadogo, ni watu wakubwa wakubwa. Tujenge hospitali ambazo zitajibu mahitaji ya watu hapa nyumbani. Peoples. Peoples. Eneo jingine ni la mawasiliano. Kwenye mawasiliano ni muhimu sana tuwekeze. Ukiangalia uchumi wa Tanzania, wanaotuingizia fedha nyingi za kigeni ni utalii, inafuata manufacturing, kwa sababu ya biashara inayofanywa kati ya bandari na nchi za Kongo na Zaire. Kwa hiyo jambo la kwanza tutakalofanya kwa kasi inayopasa ni kujenga upya reli ya kati. Tutajenga reli ya kati iende mpaka Kigoma na iende mpaka Mwanza. La nne, tutafufua Air Tanzania. Hatuna sababu ya kushindwa na nchi ndogo kama Rwanda, Malawi, Kenya, wana ndege zao, sisi tunahangaika kubabaika. Hapana, tutaanzisha Air Tanzania itakayofanya kazi kibiashara. Lakini niseme mambo matatu ya mwisho. Mabadiliko yanahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kuna watu wavivu hawawezi kusaidia mabadiliko. Lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa kushirikiana wote kwa pamoja. Ndio maana tutapata mabadiliko. Vivyo hivyo haiwezekani. La mwisho, wako mashehe wa Zanzibar ambao wako jela kwa muda mrefu hapa. Peoples, peoples. Nasikia habari ya Babu Seya, nimesikia. Na hisia zenu nazielewa. Peoples, peoples. Naelewa hisia zenu kuhusu Babu Seya. Kwake na kwa wazee mashehe wale, tutatumia utaratibu wa utawala bora kuwatoa kifungoni wakati mwafaka.